Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 13 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako katika maisha yetu. Namwombea kila mmoja ambaye anasikiliza somo hili, likalete badiliko katika maisha yake na jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema mfano wa wema. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 19 na ile aya 17. Neno la Mungu linasema, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Pambano kuu kati ya mfalme wa nuru na mfalme wa giza halijapungua kwa yodi au kwa nukta ya ukali wake, ati kwa sababu ya muda mrefu ambao umepita. Mgogoro mkubwa kati ya nuru na giza, kati ya uongo na ukweli, unazidi kuongezeka katika ukali wake. Sinagogi la Shetani linafanya kazi kwa juhudi kubwa, na nguvu ya udanganyifu ya adui inafanya kazi kwa hila kubwa katika kizazi hiki kuliko vizazi vingine vyote vilivyopita. Kila akili ya kibinadamu ambayo haisalimishwi kwa Mungu na haiko chini ya uongozi wa Roho wa Mungu itapotoshwa na mawakala wa kishetani. Adui anafanya kazi daima kwa bidii kuchukua nafasi ya Yesu Kristo katika mioyo ya wanadamu na kuweka tabia zake badala ya tabia za Mungu. Analeta madanganyifu yake makubwa na kuyaweka katika akili za binadamu ili aweze kuwa na nguvu ya kutawala na kufuta kabisa ukweli na kutupilia mbali kabisa mfano wa wema wa kweli na haki, ili kwamba ulimwengu wa Kikristo ufutiliwe mbali na kutupwa katika shimo la uharibifu kwa kutengwa na Mungu. Anafanya kazi ili kwamba uchoyo uenee ulimwenguni kote, na kwa njia hiyo kuharibu na kuzima kabisa utume wa kazi ya Kristo. Kristo alikuja ulimwenguni ili kurudisha tabia ya Mungu katika maisha ya mwanadamu na kuchora upya katika nafsi ya mwanadamu sura ya Mungu. Katika maisha yake yote, Kristo alitafuta kwa juhudi endelevu, kwa kazi ya kujitaabisha kuuita ulimwengu mtazame Mungu na kujali matakwa yake matakatifu, ili kwamba watu waweze kujazwa na Roho wa Mungu, wabidishwe na upendo wa Mungu, na waweze kudhihirisha katika maisha na tabia sifa za kimungu. Kristo alikuja awe nuru na uzima kwa ulimwengu, na maisha yake yalikuwa kujikana na kujitoa kafara kila wakati na daima. Bwana Yesu alimthamini kila mwanadamu na hakuweza kuvumilia wazo kuwa hata roho moja iangamie. Moyo wake mkuu wa upendo uliukumbatia ulimwengu wote na ulimbidisha kutoa wokovu kamili kwa watu wote ambao wangeli mwamini. Katika tabia ya Kristo, ukuu na unyenyekevu vilishikamana pamoja. Kiasi na kujikana nafsi vilionekana katika kila tendo la maisha yake. Lakini hakukuwa na chembe yoyote ya ubaguzi wala ukali usio na huruma ulionekana katika mwenendo wake ambao ulipunguza mvuto wake kwa wale aliokutana nao. Mkombozi wa ulimwengu alikuwa na asili iliyokuwa juu zaidi kuliko ya silka ya malaika. Hata hivyo, pamoja na ukuu wake wa kimungu, alikuwa na unyenyekevu na upole uliowavuta watu wote kwake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninapaswa kuitikiaje kwa ukweli kuwa Yesu ananithamini na hawezi kuvumilia wazo kuwa nipotee? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndiyo tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.